Kwa majina naitwa Flora Mgonja, ni mratibu wa shughuli za sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Kama Baraza la Sanaa la Taifa ambao ni walezi na wasimamizi wa kazi za sanaa, wadau wa taasisi hii ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu wanasaidia kuendeleza na kukuza, lakini kwenda na kasi ambayo ni kufikia malengo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni awamu ya 6, kuhakikisha kwamba haki za wasanii zinalindwa. Lakini niseme tu Baraza la Sanaa la Taifa katika yale ambayo wameyazungumza katika risala yao, yako mambo yaliyojitokeza ambayo yanahitaji ufafanuzi, lakini kwa ujumla nieleze tu kwamba kupitia mfuko wa utamaduni ambao ni fedha zimetolewa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba unawanufaisha wasanii na wadau wote ambao wamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo niseme tu kwamba changamoto ya rasilimali fedha kwa maana ya fedha katika kuendesha shughuli za sanaa sasa inakwenda kutatuliwa, na vikao viko vya mwisho ambavyo vinamalizia uratibu wa jambo hili na watanufaika na fedha za mfuko huo. Lakini vile vile kuna suala la dawati la huduma ambalo linatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuhakikisha kwamba wasanii na wadau wanapata huduma bure kabisa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, ikiwemo kupitia mikataba, kutoa ushauri na masuala mbalimbali yanayohusu sanaa. Kwa hiyo kwa usiku huu wa leo nimefurahi kukutana na Tagosine ambao kwa ujumla wake ni taasisi ambayo sisi tunaitambua na ni taasisi ambayo inakwenda kufungua milango au inakwenda kukutanisha wadau na wasanii kwa ujumla wake. Lakini vile vile liko suala la utoaji wa elimu kwa maana ya kuzunguka katika mikoa na wilaya, na nimewaeleza kabisa kwamba sasa hivi tuna kampeni ya sanaa mtaa kwa mtaa na tayari imeshazinduliwa kule Rufiji. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika kuendeleza hilo. Lakini vile vile wana mashindano ambayo wao wanayaendesha ikiwemo Misi Maendeleo. Sasa Misi Maendeleo kama baraza sisi tutaungana nao kuhakikisha kwamba suala la Misi Maendeleo linakwenda kufanyika katika ubora wake na katika uzuri wake. Yote haya ni katika kukuza na kuendeleza sanaa nchini. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Tagosine wanahusika na sanaa zote, kwa maana sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, wanahusika na filamu, wanahusika na wadau wote kwa maana ya ma MC, ma DJ, ma producer, wapika keki, wasusi na watu wengine wote wa ufundi, sanaa za maonyesho, wachoraji. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kiukweli kama Baraza la Sanaa la Taifa au serikali kwa ujumla inabidi tuiunge mkono katika juhudi zao za kuendeleza na kukuza sanaa hapa nchini Tanzania. Wito wangu kwa wasanii na wadau wote wawe rasmi na wapite katika vyama vyao kuhakikisha kwamba wanafika na kupata fursa zilizo sahihi. Kufanya kazi kutokuwa rasmi si jambo ambalo ni zuri sana, lakini vile vile niwasisitize kwamba kusajiliwa kwa sasa kwa Baraza la Sanaa la Taifa, na nimewaeleza kwamba kwa sasa tunatumia mfumo unaitwa AMIS, kwa maana ya Artist Management Information System. Wautumie mfumo ule kuhakikisha kwamba wanasajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa na kuwa rasmi. Sasa tumetoa ile changamoto ya utumaji wa vibali, masuala ya kutuma control number, kila kitu kinapatikana katika mfumo huo. Lakini niliwaeleza pia kwamba hawa maafisa utamaduni ni wasajili wasaidizi wa shughuli zetu za sanaa. Kwa hiyo wadau wote wa sanaa au wasanii kwa ujumla wake walioko katika kata, wilaya, vijiji mpaka mkoa wanahudumiwa popote pale walipo kupitia maafisa utamaduni ambao ni wasajili wasaidizi wa shughuli za sanaa. Kubwa zaidi nawapongeza sana, ni taasisi iliyojipanga, iko vizuri, ina malengo mazuri, na kama kweli serikali tutawashika mkono watafika mbali sana, na fursa ziko wazi, tutaendelea kuungana nao. Zaidi ya yote, wapendane na washirikiane katika kuimarisha na kukuza sanaa. Kama ilivyo slogan ya BASATA tunasema sanaa ni kazi, sanaa ni maisha, sanaa ni biashara. Basi tuende nao pamoja katika kuendeleza sanaa hapa nchini. Asanteni.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Idrisa Makupa. Hayo ni majina ya wazazi, ila jina langu mwenyewe la kutafuta riziki kwa maana ya ugali naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liroso, mzee wa Sanse Bonsa, mzee wa kicheko, mzee wa kuminya, mzee wa kutulia.
Yani majina ni lukuki. Nipende kuzungumza tu kwamba sisi wasanii bwana, kiukweli kabisa kama alivyozungumza mwenyekiti wangu wa Tagosine, ni kwamba tu nafasi kubwa ambayo tuko nayo kwenye serikali, amini usiamini, serikali inatuamini sisi kwenye upande wa nguvu tuliokuwa nayo kwenye jamii. Umenelewa bwana? Sisi tuna nguvu kubwa sana na ndio maana unakuta sometimes watu wanatutegemea sana kwenye makampeni. Maana yake ni kwamba jambo letu sisi tukiongea kwenye raia linakwenda kwa haraka sana, tofauti akizungumza mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo niseme tu miradi ya kiserikali ambayo ipo, sisi tukiikubali kama tulivyoikubali wanatasnia, kwa sababu sisi wasanii ni moja ya wananchi ambao tupo pia kati ya wananchi na serikali pia. Maana yake ni kwamba kuwaelewesha tu raia wetu, kwa maana tu watu ambao tunaoishi nao, maana sisi tunaishi nao moja kwa moja. Umeona, kuwafahamisha tu miradi ni mingi, tunaona mambo yetu ya maumeme, tunaona mambo yetu ya maji, tunaona mambo yetu ya afya, mama na mtoto, umeona, tunaona vitu vingi, reli kesho kutwa hapa itaanza kutumika mwendokasi, vyote hivyo namna gani ya kuwafahamisha raia. Kwa hiyo sisi tukiongea, nikiposti mimi kwenye Insta ama nikiongea naye moja kwa moja, anaona imekaa good kabisa. Basi zaidi ya hapo nikikwambia tu kuhusu Tagosine, sisi kama wasanii ambao tumo kwenye hii taasisi, lengo kuu ni namna tu ya kujipambanua. Unajua kwenye utafutaji huwa unaambiwa mtafutaji achoki. Tumeingia kwenye taasisi, taasisi ni kubwa, taasisi inajiweza, inajimiliki. Umeona bwana. Kwa hiyo tunapigania tu kwenye kupata ugali kama hivyo. Unaona ni taasisi kubwa ambayo ina mchanganyiko wa kila aina ya msanii. Hapa hawajabaguliwa mtu. Humu kuna wachoraji, humu kuna watu wa gospel, humu kuna kina sisi waigizaji ambaye pia napiga miguu yote na katika viuno, pia kuna ma MC humu. Maana yake ni kitu kikubwa ambacho kama serikali ama mtu tajiri yoyote ametaka watu akiingia humu basi maisha yanaenda vizuri. Na ndio maana pengine hata mimi sasa hivi shavu linatoka. Yote ni mambo ya Tagosine. Nikwambie tu tufuatilie vizuri kwenye vyombo vyetu vya habari, utatuona na utaona nini tunafanya wewe mpenzi mdau, kwa maana tu ya Mtanzania.
Naitwa Dr. David Msuya, mwenyekiti wa mtandao wa wasanii Tanzania na Afrika Mashariki, kwa maana ya taasisi ya Tagosime leo inazinduliwa hapa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa hapa Tanzania kama mnavyoona. Lakini moja ya majukumu ya hiyo taasisi ni kuwaunganisha wasanii walio nje ya nchi na hapa Tanzania, kwa maana filamu, mziki wa Injili, mziki wa kizazi kipya na sanaa za uchongaji, zote taasisi hii inadili nayo. Kwa hiyo tuko tayari kwa mialiko mahali popote, tuko tayari kutengeneza filamu, lakini kubwa ni kutangaza miradi ya serikali. Taasisi hii kazi yake kutangaza maendeleo yanayochochewa na serikali au yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita, kwa kuwa Mheshimiwa Rais anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo taasisi nyingi lazima tuonyeshe, ikiwezekana tuigize, tueleze watu ni nini kinafanyika na serikali yetu. Tusiishie tu kuigiza kwamba tupate pesa. Tuigize pia hata watoto wanaozaliwa sasa waone kwamba serikali ya awamu ya sita ilifanya nini, serikali ya itakayofuata inafanya nini. Hayo ni mambo makubwa ambayo sisi tunaamini kwamba inawezekana kama sanaa.
Okay, ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria ama ni taasisi ambayo ndo kwanza imeanza?
Taasisi hii imesajiliwa, ndio maana unaona katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la BASATA Tanzania yuko hapa. Kwa hiyo hawezi kuja kitu ambacho hakijasajiliwa. Tagosime imesajiliwa na ndio maana wao BASATA ndo wanaosajili, baraza ambalo limepewa mamlaka kusajili shughuli za sanaa hapa Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana unaona katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa yuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo.
Una wito gani sasa kwa serikali?
Wito wetu kwa serikali sasa, tunaomba watupe fursa mbalimbali, kwa sababu wasanii wanahitaji kwenda huko Serengeti, wasanii wanahitaji kwenda vivutio mbalimbali kuvitangaza kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu kuna kina Tomasi wapo wanaona Mama Samia anayeyafanya, lakini wao kila siku wanasema hawaoni. Unaona wanaongea mabaya kwenye mtandao, lakini sisi tuko tayari kutetea na kuthibitisha. Tutafika mahali tutawaambia wananchi hiki kipo hivi, hiki kiko hivi, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kuiaminisha umma kwamba Mama Samia anaupiga mwingi. Lakini tutaaminisha kwa njia ya filamu, kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya shughuli mbalimbali zinazofanya serikali. Tuko tayari mialiko kwenda kushiriki.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.